Leo ngoja tuongelee kidogo kuhusiana na mambo yetu ya kileleni, lakini nazungumzia hapa kuhusiana na katerero. Hii nitakuja kuiandikia kitabu na nitakuja kuitolea na video zake. Kuna video fulani hivi nitazichukua za kuonyesha jinsi gani hii kitu kinavyofanywa. Katika katerero kwa nani wanaita katchapati, Kiingereza inaitwa squat. Sawa? Kwa Kiswahili cha rahisi ni ile hali ambayo mwanamke anapitia ya kuweza kufika kileleni. Wenyewe wanasema ndo kileleni kikubwa kuliko vyote kwa mwanamke, mpaka anatoa maji, yani maji yanaruka. Kama watu, kuna baadhi ya video za mambo yetu ya chumbani mlizoziangalia, mtakuta kuna wanawake wanafanya hivyo. Kuna wengine mshai kupitia hii, labda umeweza kufanya mapenzi na mwanamke alafu kakuta kwenye kitanda kumeloa maji. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa haujui, ukahisi labda huyu mwanamke mchafu, sijui unamnania, alafu maji yanamwagika. Kwa hiyo kuna wanawake wengine huwa hawajisikii vizuri kwamba kama wewe mwanamume hauelewi hivi vitu, hauelewi ile hali yake ya yeye kutoa maji akifika mshindo, maana yake itakuwa tatizo sana kwako. Utaona kama huyu mwanamke mchafu, au utaona kama huyu mwanamke vipi amejikojolea. Hapana. Yaani ile ni hali yake yeye ya kufika kileleni, ni mshindo mkubwa kuliko wote. Yaani kile ndo kilele kikubwa kuliko vingine vyote. Hivyo vingine vyote unavyoviona, anapofika orgasm tunaita. Hii ndo orgasm mkubwa kuliko zote. Sasa kwa baadhi ya sehemu, kwa mfano mkoa wa Kagera pamoja na nchi ya Rwanda pamoja na Uganda, sawa, wao yani huu ni kama utamaduni wao, sawa, utamaduni wao kwamba wanaita kuwatoa maji. Kwa Kiganda wanaita kachapati. Kwa huko nani Kagera au Bukoba, tuna watu wengi wamezoea Bukoba, wanaita katerero. Pamoja na Rwanda sijajua wanatumia jina gani kati ya hayo mawili, lakini watakuwa na jina lao ambao wanaitumia. Ila kwa kifupi ni hiyo hali ambayo inatokea. Sasa kuna njia nyingi sana ambazo zinatumika kuwezesha hali hiyo itokee, lakini kikubwa kuliko vyote, yani njia ya kwanza kubwa kuliko zote ambayo mara nyingi huwa inatumika ni ile ambayo unatumia kwa kupiga piga. Piga piga kwenye kinembe au kisiki. Lakini kuna njia zingine. Sasa hizo njia zingine ndo watu hapo huwa wanashindwa kuelewa. Kwa kabla ya yote, kabla sijaendelea mbele, inabidi uelewe kwanza. Hii hali huwa inatokea wanawake wote. Japokuwa, sawa? Inatokea wanawake wote japokuwa kuna baadhi ya wanawake haitoki sana. Sawa? Najua kuna baadhi ya wanaume wengi wale wajanja wajanja wameshawahi kuanza kujaribu hii michezo. Lakini utakuta kuna wanawake wengine hawatoi. Yaani mtu unaweza ukatumia njia zako zote ambazo unazijua wewe na asitoe. Yaani asitoe hata kidogo. Yaani ukashangaa hii inawezekana vipi? Lakini ukweli upo ni kwamba wanatoa, ila kiwango chake ni kidogo sana. Yaani wanatoa tu kiwango kidogo kiasi kwamba hata ukikiona muda mwingine unaweza ukakihisi kwenye, labda ukiwa unatumia mikono, maana yake utakihisi kwenye vidole. Kama unatumia finger technique. Kama unatumia uume hauwezi kuhisi kabisa. Na hata pale kitandani unaweza kukuta hapajaroa. Lakini kuna wengine, kwa mfano kwa sasa tukichukulia kwenye hiyo mkoa wa Kagera pamoja na hizo nchi za Rwanda na Uganda, manake wao kule imekuwa kama tamaduni. Sasa ikiwa tamaduni, inamaanisha hata wale wanawake kitu ambacho kipo wanakuwa wamejiweka hivyo. Yaani tamaduni maana yake ni kwamba wao wenyewe wamejiweka hivyo. Yaani akili mtu kaiweka vile, kwa sababu tekniki nyingine ambayo ipo kwa wanawake wengi kuto squat, moja wapo kubwa kuliko zote, yani kubwa kuliko zote, hata ufikirie hata ufanye nini, kubwa kuliko zote ni ile hali ya mwanamke kutoweza kusquat au kutoa yale maji mbele ya mwanamume, hata kama ni mume wake. Na kikubwa sana ambacho kinazungumza ni kwamba wengi wanakuwa hawapo huru, yani kuwa huru Inamaanisha kwamba inawezekana upo naye muda mrefu, hata umemuoa mke wako. Kinachotokea ni kwamba hauwezi, wewe kama wewe, hawezi kukuamini. Kama hawezi kukuamini, hawezi kuwa huru. Kama hawezi kuwa huru, hawezi kutoa hata siku moja. Kwa hiyo unaweza ukahisi labda, huyu vipi? Mbona nafanya kila kitu sahihi lakini mbona hiki kitu hakitokei? Hakitokei kwa sababu anakuwa na hofu. Na tekniki mojawapo kubwa kuliko zote ni kumfanya a relax. Kwa hiyo kama nilivyoelezea, kuna njia nyingi sana, nyingi mno, yani kuna tekniki za kila design. Sawa eh? Na kwenye video, kuna video yangu moja nimeitoa ambayo yenyewe inaelezea kuhusiana na hili swala. Mule nimeelezea kuna aina kama tatu hivi. Ya kwanza ni kutumia ume, ya pili kuna dildo, ya tatu ni finger technique. Kwa hiyo njia zote hizo inawezekana. Kwa hiyo inawezekana labda njia ya kwanza mtu ambayo labda hiyo iliyozoeleka ya kawaida, kuna baadhi ya watu yani kuna baadhi ya ukakutana na mtu mwingine yeye akashindwa kunani, au mwingine anaweza kuwa very sensitive. Ukiwa sensitive sana, ukifanya tu vile dakika mbili anaumia. Kwa hiyo inabidi ubadilishe, utumie njia nyingine. Lakini kikubwa zaidi lazima awe comfortable. Usipokuwa comfortable tu hauwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu anakuwa hawezi kukuamini, na asipoweza kukuamini hapo inakuwa ni kazi kweli kweli kuweza kukamilisha hilo swala. Yaani kazi yake ni kubwa kweli kweli. Unaona? Huwezi kukamilisha hata siku moja. Maanake utahangaika kweli kweli mpaka uweze kufanikisha hilo zoezi lako. Kwa hiyo kwenye swala hili na wale watu ambao ni wataalamu haya mambo, unajua kuna watu wataalamu, yaani wamefanya hivi vitu muda mrefu, mtu amefanya toka yupo ujana wake, amefundishwa mpaka saizi amekuwa mtu mzima anaelekea uzeeni. Inawezekana umepita pita kuna baadhi ya sehemu alafu ukakuta ngoma haitoki, alafu ukajiuliza hii vipi, hauwe na matatizo? Hapana, hawana matatizo, lakini inawezekana kuna vitu bado hajakaa vizuri, kwa hiyo vikashindwa kufanyika, au yeye mwenyewe ndio yupo kwenye miongoni mwa wale ambao wanashindwa kutoa. Na kuna experience fulani ambayo mimi nishaikutana nayo. Nilikuwa na mtu wangu mmoja enzi hizo, miaka nyuma nyuma kidogo, miaka kama 10 hivi iliyopita. Kwa hiyo yeye alikuwa kuna mama ambaye alikuwa ametokea mkoa huo mmoja hapo ninaotaja. Kwa hiyo kule yeye alikuwa akikutana na kuna jamaa yake mmoja, ni akifika I say ni balaa. Umeona? Yaani anamwagisha maji yale ya hatari. Piga kelele kama zote. Sasa ikabidi kuna siku akaenda kumuuliza, akasema wewe nyinyi huwa mnafanyaje? Umeona? Alichomwambia akamwambia bwana, sisi kule kwetu tunaweza kufanya hivi kwa sababu huwa tunakula ndizi sana. Kwa hiyo ukitaka kufanya hivi, hebu jaribu kula ndizi sana. Afu nenda kajaribu, utakuja kuona. Sawa. Kweli akawa anakula ndizi, akajiandaa ndani wiki sijui mwezi ule anakula zake ndizi. Umeona? Siku ambayo nimeenda kukutana naye mimi hawezi kuamini. Yaani ngoma ilifyatuka kama nini, lakini tekniki imekuja wapi? Hapa ujanja umekuja sehemu moja tu, ni kwamba sio kwa sababu ya ndizi alizokula, hapana, sio kwa sababu ya ndizi jamani, tuelewane, kwa sababu yeye aliuweka ubongo wake. Yule dada alivyomwambia, yeye akauweka ubongo wake kwamba hapa mimi natakiwa nifanye nini, maana hizi ndizi zitanifanya mimi nimwage haya mambo. Na kweli alikuja kumwaga, lakini kitu kilichopo ni kwamba alitrick ubongo wake, ubongo ukawa umekubali kwamba hizi ndizi nilizokula mimi nikienda pale kufanya dakika mbili tu maji yatatoka. Mimi sikufanya chochote cha ajabu, lakini alifyatuka kama hatari. Na huyo mtu ni mtu ambaye hajawahi, sawa, hajawahi hata siku moja kusquat, hajawahi hata siku moja, lakini alitoka tena, yani alitoka ya hatari. Kwa hiyo hiyo ni moja hapo, na triki kubwa sana ni hiyo, yani lazima relax, lazima ajiandae, like, bila hivyo hakuna kitu. Na ndio maana kuna jamaa mmoja jina lake gumgumu kidogo, sijajua ni, lakini inaonekana ni mtu wa kutokea hizi nchi za Russia huko Yugoslavia, zile nchi za huko. Anaitwa sijui Slovonani, sijui nimesahau jina lake. Yule jamaa tekniki yake moja ambayo anaitumia, alikuwa anasema kabisa, anasema ni massage technique. Sawa, ile massage technique ni noma. Na anasema kabisa ili uweze aweze kufanya hiki kitu voluntary, yani bila kuwa na shida yoyote, maana yake lazima umfanyie massage, na anaonyesha sehemu za kuna kitu kinaitwa tension point, yani zile point za tension ambazo unatakiwa uzishughulikie, kwa sababu shida ya wanawake wengi ni kwamba hiki kitu nishakisema siku fulani kwamba wanawake wengi wanakuwa wanauoga, kwa hiyo mwili yao yote ina tension, yani ana defensive mechanism. Wanaume sisi tuna attack. Ni sasa na masimba, ni simba unajua alivyo. Muda wote anataka kuattack. Mwanamke ana defensive mechanism kwamba kitu chochote kikitokea mbele yake, kinachotokea ni kwamba anakuwa kama anajiprotect mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo njia ambayo inaweza kumsababisha yeye hasiweze kufikia ile dhamira yake. Kwa hiyo yule jamaa anaonyesha jinsi gani ya kuweza kulitatua hili tatizo la huyu mtu ambaye ana defensive mechanism, anajilinda. Umeona? Anakwambia ili aweze kumwaga, ili aweze kusquat vizuri, ili aweze kutoa yale maji vizuri, lazima umfanyie hiyo massage. Hiyo massage technique anaenda kuzitafuta tension point zote na kuonyesha. Na hizo tension point unazisugua kweli kweli. Na unajua kuzisugua, unazisugua kiasi kwamba mpaka mwanamke anakuwa hana tension point tena. Unajua, yani hana ile scare, yani hana ile defensive mechanism. Maana yake zile sehemu tension point anakuwa amezisugua vizuri, amezitoa ile hali ya kujilinda, anakuwa huru. Anaongea naye vizuri, anamcaress, anaongea, yani maana yake akiwa pamoja naye anajifeel safe. Pale sasa ndo anaanza na hiyo finger technique yake. Yani dakika mbili tu, yani pale alikuwa anaonyesha na akawa anasema kabisa, jamani, hiki kitu ambacho nakifanya mimi sio cha nini, hii maana yake kazi ni karibia mwezi mzima, na hiyo naambiwa ikatai kwa wote. Sawa. Kwa hiyo guys, katika hili swala najua kuna watu wengi sana wanatamani hivi vitu na wengine wameshawahi kujaribu, lakini yani wakashindwa kufanya, kwamba hiki kitu kinawezekana na wewe mwenyewe unaweza kufanya hivi. Unachotakiwa kufanya ni kujua tu mazoezi gani ambayo unatakiwa kuyafanya. Nipo mbioni. Eza kama sio kutengeneza nani, kwenye website yetu tutatuma, nitaandaa na course nitakuwa naziweka kwenye website. Maana yake saa hizi nitatoa kitabu, lakini pia vile nitatoa na course ili kuonyesha, kwa sababu hiko kitu lazima uonyeshe. Mimi siwezi kusema ni master, lakini kwenye finger technique ndio nipo vizuri sana. Yaani hapo mzee una yani okay basi ndio hivyo in short, lakini nishafanya hivyo vitu, kwa hiyo maana yake najua kwenye finger technique ipo vizuri. Kwa njia ya kawaida kuna wanawake wengi sana ambao wale hawapo free, inakuwa ni shida. Lakini finger technique hata kama mtu hayupo free unamchomoa vizuri tu. Hiyo technique ya massage technique kidogo yenyewe unatumia muda mrefu maana yake kumwandaa. Kama mwanamke inabidi uwe na mwanamke yule ambaye una mahusiano naye muda mrefu, upo naye anakuamini na nini, mfanyia massage kama mkeo au mtu ambaye unaishi naye au mpenzi wako, unaweza kukutana naye mara kwa mara. Yes, that's it. Unaweza ukafanya. Na it's very easy, sio easy lakini ni ngumu, lakini ni easy kufanyika. Yani kwamba ukishatekeleza baadhi ya hivyo vitu inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kurespond na yeye kusquat. Kwa the key point here au the key ingredient ni kwamba lazima awe huru. Tension iwe imemtoka. Wanawake wana tension, sisi wanaume tuna excitement, yani tuna hamu ile ya kushambulia. Wao wanakuwa na wana defense, wanajilinda. Kwa wanakuwa na tension muda wote. Zile tension zinamuondolea hali ya kuwa huru, hali ya kuweza kuflow. Sawa? Yani kuweza kuachia yale maji yanakuwa hayatoki. Kuna wake wengine wapo hivyo, mimi mwenyewe ipo hivyo tu, yani na kuna mwingine okay, nishai kumnani njia nyingine kabisa ambayo mimi hata sikufikiria, nashangaa tu shika hivi pop pop ngoma imejipa. Kwa hiyo katika hiko kitabu, nichana na kitabu na hiyo, na ukiachana na kitabu na hiyo hizo course ambazo nahisi tutaziweka kwenye website yetu, zitakuwa za video kabisa, nitakuwa naelezea, tuziedit vizuri kuelezea njia gani ambazo unatakiwa uzitumie. Na hisi humo ndo utapata kitu kizuri zaidi cha kufanya kitakachokuwezesha wewe kuona ukweli uko wapi, njia gani uitumie na unafanya vipi. Sawa? Kama hii imekatika unatakiwa ufanyaje, kama hii haiwezekani unatakiwa ufanyaje ili uweze kupata the best result.
Na hisi hiyo itakuwa the best, njia nzuri zaidi kuliko zote ambazo zitamfanya. Kama haujawahi kujaribu katerero, unatamani, haujui, inabidi ufanye. Na hisi itakuwa vizuri sana. Okay guys, have a nice day. Stay safe.